Tupo hapa kuungana na wateja wetu wa biashara, na siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa sababu inatupa fursa ya kukutana na wadau wetu wakubwa. Tunapata fursa pia ya kupata maoni na changamoto mbalimbali ambazo wateja wetu wanakutana nazo, na sisi inakuwa fursa muhimu sana kujibu baadhi ya maswali, lakini pia fursa hii tunaitumia kuwaunganisha wateja wetu, kwa maana tunajua wateja ambao wako hapa leo wengine wanatoka katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini hapa ndipo wanapopata connection.
Kama benki ya NMB tuna malengo makubwa sana kwenye eneo la uchumi wa bluu. Wiki iliyopita kule Zanzibar tumeanzisha huduma ya mikopo ya boti kwa ajili ya uvuvi, lakini pia kwa Zanzibar ni kwa ajili ya utalii. Lakini pia tunakuja kanda ya Ziwa, pia tunataka tuanzishe mikopo kwa ajili ya boti kwa ajili ya uvuvi, lakini pia kama mtaona kuna watu ambao wanataka kwa ajili ya utalii katika maana ya boti za kubeba abiria, tunataka tutoe mikopo hiyo. Kwa sababu tunatambua kwamba eneo kama hili lina sura ya maji kwa eneo kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tufahamu hizo fursa. Inawezekana ni fursa ambazo labda kwa wewe kwa sababu ni mteja wa size ya juu kidogo zikawa sio huduma ambazo unaona kwamba ni kipaumbele kwako, lakini kuna vijana wadogo ambao wengine tumewaajiri, ambao wengine ni ndugu zetu, wanahitaji mikopo kwa ajili ya kununua boti kwa ajili ya uvuvi ili waweze kuongeza vipato vyao. Benki yetu ya NMB imeendelea kukua na sasa hivi rasilimali za benki ya NMB zimefikia kiasi cha shilingi trilioni 8.7. Trilioni 8.7 ni benki kubwa sana na ni taasisi kubwa, naweza nikasema ni taasisi chache hapa Tanzania zina rasilimali ambazo zinafikia trilioni 8.7. Mpaka kota ya kwanza ya mwaka 2022 tulikuwa tayari tunafika trilioni 9. Kwa hiyo ni benki ambayo inazidi kukua. Hii inamaanisha nini kwa upande mwingine, au labda tukizungumzia upande wa mtaji wa benki, maana hizi ni rasilimali katika maana ya assets za benki, lakini mtaji wa benki na wenyewe unazidi kukua. Sasa hivi mtaji wa benki umefikia trilioni 1.3, trilioni 1.3 ndio maana tumesema tunaweza kukopesha bilioni 260 kwa mteja mmoja. Sasa maana yake nini? Kama benki inakuwa iko himilivu au iko stable, iko strong. Kama benki iko strong, maana yake hata wewe ambao umeweka pesa zako kule benki, maana yake hii benki utakuwa na imani nayo.
Hakuna rushwa Mwanza. Wewe njoo, tafuta eneo, kuza biashara. Na miongoni mwa sifa za wafanyabiashara wakubwa kutokuogopa. Mimi nilipoingia hapa nilifanya utafiti wangu mfupi. Niwaambie, Mwanza ni eneo sahihi la kuwekeza. Tumeona kwa macho ya kawaida jinsi ambavyo linakuwa. Lakini nimetembelea baadhi ya wafanyabiashara hapa, yuko mmoja sitamtaja ambaye ana supply bidhaa wala sitazitaja kwenye nchi moja jirani, wakaniambia bidhaa wanazozitengeneza kwenye kiwanda hazitoshi hata kukutana na soko ambalo liko pale. Mimi nilianza kuona kwamba Tanzania inafunguka na nikaona kumbe tuna fursa kubwa mno za kiuchumi katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha wanaotaka kufanya biashara. Bado kuna maeneo makubwa wafanyabiashara. Kwanza Mwanza ni tofauti na majiji mengine. Ikifika weekend kama hii, kuna mikoa minne huwa inahamia Mwanza. Watu wanatoka Mara wanasema tukapumzikie Mwanza. Geita hata huko nilipotoka huwa nakutana wananiambia na tunaenda Mwanza. Wengi wanapumzika Mwanza, Shinyanga wanapumzika Mwanza, hata Kagera wanakuja Mwanza, Simiyu wanakuja Mwanza. Kwa hiyo ni jiji tofauti. Kwa hiyo wafanyabiashara, mkitengeneza product zenu kubwa za jumla, pia ikibidi watu watakuwa wanakuja kuchukua mizigo yote ndani ya jiji na kusupply kwenye mikoa jirani pamoja na nchi ambazo zinatuzunguka sisi. Mwanza imekuwa connected na lami na karibu mikoa yote. Kwa hiyo ni eneo zuri la kisasa la kufanya uwekezaji mkubwa. SGR tayari mradi kipande chetu cha Mwanza Isaka ujenzi unaendelea. Dar es Salaam Morogoro mnafahamu tayari imekamilika. SGR ikikamilika itakuwa ni sifa kwa wafanyabiashara ambao na product za kutaka kuvuka hata kwenda bahari ya Hindi kwa ajili ya kusafirishwa mahali popote pale inawezekana. Lakini pia kuna biashara ambazo bidhaa hata za vyakula Watu wako tayari kuzinunua zikavuka mipaka, zinawezekana. Mwanza katika wilaya zote zinalima mpunga, na katika wilaya zetu 7, wilaya 6 za Mwanza zina ziwa Victoria. Kwa hiyo pale mnaweza mkafanya kilimo cha kimkakati cha kipekee cha mazao yoyote ile. Kitu chochote kinacholimwa duniani, hata Mwanza vingi vinakubali. Maji yapo pia pale, ni ya kuchota na kuweka pale. Teknolojia zipo, fedha zipo, wataalamu wapo. Sasa sijui nini kinakataa. Kwa na mimi nimesema niwahamasishe usiku huu kwamba Mwanza ni eneo zuri la uwekezaji na ninyi mnaweza mkafanikiwa, na mnatembea na benki ambayo nilikuwa sijasikia vizuri, alikuwa anasema ni milioni 250 au bilioni. Bilioni. Kwa hiyo asante. Unajua kama hujazoea bilioni huwezi kuitaja taja ovyo. Unajua tu amekosea, ameteleza, ametaja milioni. Kama ametaja bilioni, hapa ninakaa na mabilionea. Sasa tunaomba muamke, mchangamke, hela ipo. Naamini pia benki kwa taratibu zenu endeleeni kuwabeba hawa. Hawa. Hata bilionea wa kima cha chini awe na bilioni 100 basi. Yaani mwanyanyue wote hao walioko hapa. Mwape fedha wote, mwape fedha hao. Kwa nimesema nizungumze hizi fursa, ninaziona ni nzuri, zipo kabisa. Zipo. Juzi mtu mmoja ameniambia ametembea kwenye hoteli hapa katikati ya mji, akaniambia zimejaa. Nikamwambia kuna nini? Nikamwambia hamna kitu, mambo yote bado ni ya kawaida. Bado hatujaamsha vitu, hoteli zimeanza kujaa kabisa. Duniani watu wakijua ukitoka ukienda Mwanza, ukifika Kayenze, Sangabuye kule kwenye mahoteli watu watakuja duniani. Mheshimiwa Rais ameshafanya Royal Tour, Tanzania inatambulika. Kwanza amani yetu ni utajiri mkubwa mno kwenye uwekezaji wa aina yote ile duniani. Mwekezaji anapata utulivu na akili. Kwa hiyo tayari tunayo amani, pesa tayari tunazo, wataalamu wapo, wahandisi wapo. Ni sisi kuona kwamba namna gani kwa kusanyiko hili la usiku tunakuwa tunaondoka pale tulipokaa tunaenda mahali pengine. Ukiona mtoto hakui nyumbani ujue kuna matatizo kabisa. Mwanza oye! Kwa na mimi nataka wafanyabiashara mchange level, muondoke hapo mlipo kabisa. Yaani watu wasifahamu, wakiona wanaona brand yako, wanasema huyu mwenye brand nani, unatoa brand nyingine, huyu mwenyewe unatoa brand nyingine. Alafu kwenye mikutano unatokeza kama kuna kutoa donation kidogo, unaenda unatoa afu unapotea. Wewe ni bilionea, huwezi kukaa ovyo ovyo. Unaonyesha ukarimu, unapotea. Unaangalia data zako na benki, hapa tunakwendaje? Tunakwenda hivi, twende hivi, twende hivi, tunakwenda hivi.